Mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, hivi sasa kuna habari zinazojiri ya kwamba kuna agent ambao wamekuwa wakilaghai watu na wakiwadanganya kwamba wanawatafutia kazi katika nchi za nje, lakini sasa hivi hawajapata hiyo kazi, na sasa hivi wako katika maandamano kule mjini Eldoret. Na wacha tuungane na mwanahabari wetu Francis Otuke atuletee yaliyojiri kule town.
Nani ametuosha? Tumekuja hapa kusaidiwa, si ndio? Tumepiga mtu, tumeguza gari, tumevunja geti, tunataka tusaidiwe. Ofisi kama wasose, ofisi kama mkubwa yuko nani yako? Na kama wote wako wanafunga ofisi, ndio? Inafanya na ifanyike. Nairobi ama Kisumu ama Eldoret. Na hapa tuko wapi? Tunasaidiwa hapa ama hatusaidiwi?
Nikiripotia OTUMAI TV ndani ya mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Francis Otuke.
Hii ndio pesa yetu.
Huyu ni mkora,
Jambazi kweli.
Naam, hapa moja kwa moja kunao, wacha tuwaulize nini ambao ameweza kuwafanyia huyu mama huyu.
anasema yeye ni deep state. Huyu mama huyu
Naam, kwa majina pengine unaitwa nani na huyu ameweza kufanyia
mama
Naitwa Dennis Kwemoi Aaron.
nini? Yes.
Nataka haki yetu, hii mama alikula pesa yetu huyu.
Pengine alikula kinjia kidesign gani huyu mama?
Pesa ya kwenda Qatar.
Ali pesa ngapi hiyo haswa ukielezea mtazamaji aliweza kula pesa ngapi?
4400.
4000.
40,000.
Hata kuna mwingine alilipa 400,000 na hajapewa kitu.
Naam. Naam.
Hajapewa yeni.
Hadi kufikia sasa.
Hajaenda mahali hadi saa hii.
Kuja sasa.
Aha. So kwa hivyo mngependa muweze kusaidika vipi ama malalamishi yenu ni yapi?
Tunataka haki yetu itendeke. Tunataka turudishiwe pesa, hatutaki kuenda, hatutaki kuenda tena.
Tendeke kwa hiyo mama huyo pesa yetu ikuje. Hatuendi na hatuchoki. Kutoka hapa.
Aweze kurejesha pesa.
Arejeshe.
Arejesha pesa ya wananchi.
Nimeona mkilalamika pia mnahitaji aweze kurejesha passport zenyu, ni pia vile vile aweze kuwanyanyasa kwa passport
Documents arudishe zote.
Documents yote.
Mpaka
Hata title deed
Title deed arudishe yote
zote.
ma certificate.
yote yote yote.
Kuna ma certificate ya watu tena wako naye.
zote aliweza kuchukua.
Yeah, alichukua.
Yote yote arudishe yote.
So kwa hivyo ni vyema aweze kuzirejesha.
Arejeshe
Arejeshe saa hii.
Rejeshe pesa na
Naam, hapa nikitazama mko katika ofisi za kaunti. Je, ni nini mnahitaji kutoka mahali hapa ama ni vipi mnahitaji usaidizi kutoka hapa?
Tunataka tunahitaji nini? Deputy county.
County.
Deputy county. Okay, muelezee hapa hivi, mimi najua kwa sasa hivi anakutazama. Yeah. Pengine kwa majina we.
Kwa majina naitwa Benson Lagati. Nilikuwa nataka Deputy County Commissioner utusaidie.
Naam.
Hii first choice wametuosha na wametudanganya. From last year kuna watu waliuza mashamba, kuna wengine waliosha 1.2, kuna wengine waliosha 800, kuna wengine waliosha 400.
Naam.
Kuna wengine waliosha 40,000. Alafu tena walichukua passport na wametuzungusha kuanzia last year mpaka saa hii. Tukiambia Judy aturudishie maneno ya pesa, anaanza kutoa boxes, anasema ati sijui kuna safari ya kwenda Qatar. Sisi hatutaki maneno ya kwenda Qatar, tunahitaji pesa yetu na passport yetu.
Tumengoja ya kutosha.
Please, County Commissioner tusaidie juu tumekuwa hapa tulienda kwa county commissioner.
DC, DCIO.
Kuanzia Monday tumeenda kwa DCI tumezungusha, wanasema nani alishikwa na akakuja kuachiliwa leo asubuhi. Sasa anaachiliwa na wanasema anafanya investigation. Mbona akaachiliwa?
Investigation gani?
Yeah.
Naam, so kwa hivyo mmetoka police station na mmeweza kupata usaidizi?
Tumetoka police station kuanzia last week, lakini
Central Police Station.
Hakuna usaidizi.
hakuna hawa jamaa alishikwa juzi.
Na pengine je, mmeweza kukutana na county commissioner?
Bado ndo tunataka sahi.
Bado tujakutana na county commissioner.
Okay, so mtazamaji, jinsi unavyotazama hawa ni wananchi wanalilia haki yao, wanahitaji hela zao, kwani waliweza kuuza mashamba, kuweza kufanya mambo mengi, magari, mang'ombe.
Magari, mang'ombe, mapikipiki.
Mwingine ameacha title hapo. Wengine wamewacha title hapa. Kama vile vile kuna mtazamaji hapa ambaye anasema ama kwa kweli aliacha title deed yake. Je, wacha tumsikilize anasema nini na ni vipi anavyohisi, hisia zake ni zipi? Naam, karibu sana. Title deed. Zungumzia tu, muelezee ni vipi unahisi ama wewe haswa title deed yako unahitaji iweze kurejea.
Yeah, okay, kwa hakika kwa majina ni Kelvin Koech, niko among them victims ambao wamekoniwa 40,000. Pia nilikuwa nimeangisha shamba bana, hapo nimeambia mtu by mwezi wa sita ndakuwa nimeenda Qatar, naenda kurefund hiyo pesa. Lakini saa hii hadi saa hii hakuna kwenda, hatujaenda mahali. Tulidanganywa na interview, kumbe hiyo interview ilikuwa ina to keep tu for a time. Saa wametuzungusha zungusha, hatutaki tena story na Qatar, tunataka our money back. We need our money, man. Yeah.
Naam, mtazamaji, jinsi unavyosikia hayo ni malalamishi ama ni kilio cha mwananchi ambaye ameweza kunyanyasika katika pesa zake. So hapa hivi ako katika ofisi za kaunti ni kwa ajili ya kuweza kutafuta haki. Nikiripotia OTUMAI TV kutoka mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Francis Otuke.